Tuko Tabora kwenye maadhimisho ya siku ya ushirika duniani ambayo kilele chake ni tarehe 1, lakini imeanza maonyesho ya kuonyesha shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na ushirika. Na hapa niko na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, lakini pia na msajili wa vyama vya ushirika Tanzania, ambaye yeye ningetamani Watanzania waweze kufahamu moja, hivi tunapozungumzia ushirika tuna maana gani? Na kumekuwa na maswali mbalimbali, kwa nini tuwe na ushirika? Mbona kuna maneno haya na haya kwenye ushirika? Tunaambiwa kuna watu wanapiga fedha kwenye ushirika na vitu kama hivyo. Lakini je, tunapozungumzia kilimo ni biashara. Tunapozungumzia Mheshimiwa Rais, dhamira yake ni kuona kwamba wakulima kwa maana ya wakulima wa mazao, mifugo, uvuvi wanafaidika na kile wanachokifanya. Je, ushirika sio daraja sahihi la kutupeleka kumnufaisha mkulima? Je, ushirika sio daraja sahihi la kutuvusha kwenda kwenye kilimo biashara? Je, ushirika sio chombo sahihi ambacho tunakihitaji katika kutufikisha kwenye uchumi ambao unamfeva au unampa nafasi mkulima? Ninaye mtendaji mkuu, tuko naye. Hongera sana kwanza kwa kazi.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Nimepita na nimeona kazi kubwa ambayo inafanyika na ushirika, na Watanzania na jamii yetu ya Kitanzania ingependa kufahamu moja kwanza, hivi ushirika ni nini?
Ndio, nashukuru sana.
Tunapozungumzia ushirika, kuna mtu mmoja juzi mkubwa kabisa ananiambia naenda Tabora kwenye maonyesho ya ushirika, maadhimisho ya siku ya ushirika duniani. Anasema hivi ushirika ni nini? Iko inafanya nini? Kwa hiyo nafikiri ni swali ambalo wengi pia wangetamani kufahamu kwamba tunapozungumzia ushirika tunamaanisha nini.
Sawa, nashukuru sana na karibu kwenye maadhimisho yetu ya ushirika
Asante sana.
kwa Tanzania na hasa kwa Tabora. Hii ni kama mara ya tatu tunafanya hapa.
Okay.
Ya, kwa hiyo nianze kwa kusema, kwa sababu umesema swali la msingi sana, ushirika ni nini? Na ni swali la msingi hasa kwa nchi yetu, kwa sababu kwa muda mrefu swala la ushirika limekuwa likisuasua. Kwa hiyo watu wengi wangependa kujua. Dhana ya ushirika inatokana na neno tu ushirikiano, kwamba kuna mambo ambayo huwezi kufanya ukiwa mwenyewe, lazima uhitaji mwenzako ili muweze kufanikiwa.
Sawa sawa.
Na Mheshimiwa Rais amekuwa anatumia neno moja, anasema ukitaka kwenda kwa haraka we nenda mwenyewe, lakini ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako.
Na watu.
Anaongelea ushirika kwamba lazima mshirikiane ili muweze kwenda kwa pamoja na muweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo ushirika ni maisha ya mwanadamu. Sisi ambao tuna imani ya Kikristo wanasema Mungu alipomuumba Adamu akaona hawezi kuwa mwenyewe, kuishi peke yake.
Peke yake.
Hatujui aliangalia vitu gani, lakini akasema huyu mtu hawezi kuishi peke yake, lazima tumtengeneze mwenzake ambaye wanaweza kukaa naye. Adamu na Hawa wakatengenezwa. Kwa hiyo ndio sasa ushirikiano ukaanza pale. Kwa hiyo neno ushirika unatoka kwenye ushirikiano. Huu ushirika ambao tunaongelea hapa sasa leo Tabora ni ule ushirika ambao umeandikishwa kwa mujibu wa sheria ya nchi, sheria ya vyama vya ushirika ya mwaka 2013, ambayo hii sheria inaonyesha namna gani ambavyo kama mkiamua kukaa pamoja na kufanya shughuli zenu mnatakiwa kufuata utaratibu upi. Kwa hiyo kuna sheria yake na kuna kanuni na kuna miongozo mingi ambayo kama nchi tumeiweka ili kuwalinda watu ambao wanakaa pamoja au wanafanya shughuli zao pamoja. Kwa hiyo dhana hii ya ushirika ambayo tuko nayo leo, tukisema kwa nyuma zaidi, ilikuja kwetu kutoka kwenye nchi za magharibi. Na dhana ilikuwa ni kwamba ilianza kwenye kilimo. Wale watu walikuwa wanalima pamoja, kila mtu analima, lakini kuna walanguzi ambao walikuwa wanakuja yani anaenda kwa mtu mmoja mmoja, wanawabana, wanachukua kwa bei rahisi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakafika sasa wakasema, hivi tukiungana hawa jamaa mbona wanakuja tukiungana afu wanakuta pamoja na kwaje? Kwa hiyo dhana ya ushirika ikaanzia pale. Kwa nchi yetu ushirika ulianzia mkoa wa Kilimanjaro mwaka 1925 kwa sababu ya kahawa.
Oh. Okay.
Wakulima wale wazawa walikuwa wanapata changamoto ya kupata pembejeo na masoko. Wakati ule kulikuwa na bado kuna element ya ukoloni. Kwa hiyo walikuwa wananyanyaswa. Kwa hiyo wakaona hebu tuunde chama chetu ambacho kitatupa nguvu na sisi. Ipo ndio dhana ya ushirika ilipoanza nchi yetu kwetu. Na mwaka 1932 ndio tulikuwa na sheria ya kwanza ya ushirika. Kwa hiyo tumeendelea hivyo sasa, ushirika ukasambaa sasa kwenye mazao mengine, ikaenda kwenye pamba. Unaweza kusikia watu wanasema kulikuwa na Victoria Corporation, ambayo ilikuwa kubwa sana, tukaja mambo ya shireku, kwa hiyo tumekuja na vyama vingi vya pamba, tukaenda korosho, tukaenda tumbaku, tukaenda mkonge, chai na maeneo mengine yote. Na ndio sasa unasikia tuna hivi vyama vya kilimo. Lakini tukaenda pia ushirika ukasambaa mpaka kwenye fedha. Ukitoka hapo nje utakuta vyama vikubwa vya SACCOS, vyama vya akiba na mikopo. Ule wote ni ushirika wa fedha.
Okay.
Na kwa sasa hivi ni ushirika mkubwa sana ndani ya nchi yetu. Lakini ukienda kwenye usafiri, tuna vyama vya ushirika vya usafiri, tuna vyama vya ushirika vya madini, tuna vyama vya ushirika vya mifugo, vya uvuvi, vya nyumba, asali, maziwa.
Okay. Okay.
Yaani katika kila eneo la uchumi tuna vyama vya ushirika. Manake ni kwamba wale watu ambao wanafanya ile shughuli wanaamua kukaa pamoja ili waweze kupata nguvu ya pamoja. Kwa hiyo kwa sasa tuna vyama vya ushirika almost kwa nchi nzima 7,300.
Okay.
Lakini asilimia 46 ni vyama vya kilimo, vinahusika na kilimo.
Okay.
Alafu asilimia
Ambao ni mazao na mifugo na
mwingine asilimia kwenye 40 ni SACCOS, vyama vya fedha.
okay.
Alafu asilimia kama 15 iliyobaki ni vyama vingine sasa, mifugo, nyumba, uvuvi na maeneo mengine.
Sawa.
Kwa hiyo ndio mgawanyo ambao tuko nao kwa sasa.
Na kwa experience na kwa namna ambavyo tunakwenda, unaona kumekuwa na kelele kwamba ushirika kuna watu ni sehemu ya watu kupiga hela, ushirika ni sehemu ya kufuga wezi. Mimi huwa siamini sana msemo wa kwamba samaki mmoja akioza ni wote. Je, unadhani katika kufanya moja kwenye kilimo, sababu ndio niko sana tazungumzia, tuna uhitaji ushirika na ili tupige hatua kule ambako Mheshimiwa Rais anataka tuende kwenye kilimo, biashara inafanyika vizuri kwenye ushirika au mmoja mmoja anaweza kufanya biashara?
Yeah,
Tukiua ushirika, athari yake ni nini?
Hatuwezi tukakataa. Na kuna vitu vingine ambavyo tunatakiwa kutuvisolve kama nchi. Unajua mimi wakati ninakuwa bado kijana, nadhani kulikuwa na issue ilikuwa inaitwa mali ya umma, si ndio?
Mali ya umma.
Na nilichokielewa ni kwamba kulikuwa na matumizi mabaya ya zile mali za umma, na ilifanya hata serikali ikabinafsisha mashirika mengi sana, si ndio?
Ni kweli.
Kwa sababu hayakuwa yanafanya kazi kiufanisi, mali zilipotea, watu waliuza vitu kama hivyo. Sasa kuna kitu ambacho kilitokea ambacho ni wimbi. Tukubaliane kwamba hata kwenye ushirika, ndio maana mali nyingi za ushirika ziliuzwa kiholela. Yaani vile vitu ambavyo vilikuwa na hali ya umauma ambayo ilikuwa na watu walitempa navyo.
Uma, yes.
Na hii kazi imefanyika vizuri sana na serikali ya awamu ya 5 na serikali ya awamu ya 6 kurudisha zile mali na kuweka misingi imara ya ushirika. Na mojawapo ya misingi imara ya ushirika ni hii Tume ya Maendeleo ya Ushirika kuwa na chombo maalum cha kusimamia sekta ya ushirika. Kwa hiyo tukubaliane kwamba kuna changamoto, na hizi changamoto ndio maana tuna mifumo hii ya kuweza kuirekebisha. Hatuwezi tukasema kwamba kwa sababu ya changamoto tuondoe ushirika. Serikali imechukua hatua nyingi sana. Kwa mfano, kuna watu ambao wamepelekwa mahakamani, kuna watu ambao wamefilisiwa, watu wamenyang'anywa mali zao, lakini kuna watu ambao tumepeleka kwenye vyombo vya dola, TAKUKURU, mahakama kwa ajili ya kuwachukulia hatua tunapogundua kwamba wameenda kinyume na taratibu na miongozo ya ushirika. Na hilo tunaendelea nalo hata sasa. Juzi tu tulikuwa kule Songwe. Kuna vyama vya ushirika, wale viongozi wachache kwenye vyama 8 wamecheza na mifumo ile, wanakopa hela, wanachukua hela za wakulima. Tayari tunafanya kazi kule, tumerudisha almost zilikuwa zimepotea milioni 300. Mpaka wiki moja iliyopita tulikuwa zaidi ya milioni 100 zimesha kurudishwa, na wale wanachukuliwa hatua kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali, serikali ya mkoa, TAKUKURU mkoa pale, kwa maana hizo zote, polisi, lakini sisi Tume Maendeleo ya Ushirika na mbunge, ofisi ya mbunge, kwa pamoja tunafanya kazi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kukubaliana na kuweka mifumo ya kuweza kuwadhibiti watu wachache ambao wako ndani ya ushirika na wanatumia ile mifumo vibaya.
Vibaya.
Lakini it is obvious kwamba unapokuwa na watu, kwa mfano tuna chama cha ushirika kiko hapa, kina wanachama 14,000, si ndio? You don't expect kwamba hawa watu hawa ni binadamu. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa na mifumo ya kusolve migogoro, mifumo ya kuchukuliana hatua na vitu kama, kwa sababu ushirika ni private, wanatakiwa kukaa wenyewe, kujadili wenyewe na kukubaliana. Sisi tunachotakiwa kuangalia ni compliance. Wanapokwenda kinyume, tunaingia, tunarudisha kwenye mstari.
Rudisha katika.
Kwa hiyo tunategemea kwamba migogoro bado itakuwepo kwenye ushirika, kwa sababu hawa ni watu.
Lakini namna tunavyosuluhisha ndio kitu cha msingi. Ndio maana mwaka huu kwanza tumetengeneza miongozo 15 kuimarisha ushirika, namna ya manunuzi, namna ya ukaguzi na vitu vingine vyote, kuajiri na vitu kama hivyo.
Okay. Okay.
Watu walikuwa wanalalamika, wanasema kwenye ushirika wanaajiriana ndugu ndugu, yani wewe ukiwa mwenyekiti unachukua mtoto unaweka pale.
Ndugu yako kwa anakuwa mjumbe.
Tumeweka utaratibu, tumeweka mwongozo wa ajira. Kwa hiyo tunaamini hii itadhibiti, lakini tumetengeneza mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika ambao utatuongeza uwazi, si ndio? Kwa hiyo vyama vyote vinasajiliwa mle ndani na watakuwa wanaleta taarifa kila mwezi, kila robo, kulingana na ukubwa wa chama chenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii itaongeza uwazi kwamba tutakapokuwa tunaona kwamba sehemu fulani kuna changamoto, kama serikali tunakimbia haraka kwenda kuchukua hatua.
Kuelewa sana Dr. Ndiege, kwa maana ya kwa mfano sasa hivi Wizara ya Kilimo imetengeneza mfumo na wa kurasimisha ununuzi na uuzaji na urasimishaji wa biashara ya mazao.
Yeah.
Na mfumo huu unataka kuwa na vituo vya kuuzia mazao, kuondoa ile ule mtindo au uuzaji holela wa mfanyabiashara kutoka nje ya nchi anakwenda kijijini, ananunua mazao, anapakia, anaondoka. Serikali inakosa data za msingi, inakosa fedha za msingi, inakosa mwananchi analanguliwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni dhana hiyo hiyo ya ushirika kwamba tupeleke sokoni kwa pamoja, tuuze kwa pamoja sehemu inayojulikana, na hii itapelekea nini?
Yes.
Itapelekea serikali kupata mapato yake, itapelekea tupate data zinazoeleweka, za takwimu sahihi, halmashauri ipate fedha yake na mwananchi naye anufaike na kilimo chake. Kwa hiyo nadhani ushirika sasa naona umuhimu. Na tunaunganishaje ushirika na biashara ya kilimo, mifugo, uvuvi hapa? Je, mimi nadhani kama ndio chombo sahihi cha kutupeleka kufanya hii biashara ya kilimo.
Kama nchi, assume tunazalisha ufuta. Ufuta wetu unauzwa labda India, Pakistan na maeneo mengine. Ikitokea tumepeleka ufuta ambao una changamoto yote ya quality na nini, manake kama nchi tunaharibu biashara yetu. Na tukumbuke kwamba eneo la msingi, yani sekta moja ya sekta ambayo ni ya muhimu sana ni sekta ya kilimo, kwa sababu Watanzania wengi wanafanya kilimo. Na nakumbuka hata juzi Mheshimiwa Waziri wa Fedha alisupport sana issue ya kilimo na akasema huku ndiko ambako sasa tunaweka nguvu zaidi. Sasa kama tunaweka nguvu alafu tukalima, sasa tunaanza level ya juu. Nikasema kwamba assume tunauza mahindi yetu nje, hatujui yanaendaje, hatujui nani anapeleka. Ina maana tayari tunaharibu mfumo wetu. Mwisho wa siku tutakuja kulima kahawa nyingi, korosho nyingi, lakini hatuna pa kuuza. Biashara imekufa, umaskini utakuwa mkubwa zaidi. Lakini wao umesema vizuri kwamba huu mfumo wa ushirika unafanya vitu hivi vinakuwa kwenye mstari ambao unaweza kufanya traceability kuanzia mkulima mpaka huku ambako inaenda kuuzwa. Kwa hiyo ili uweze kufanya hivyo, ndio maana tunakuwa na mfumo wa stakabadhi ghalani ambao sasa wale wakulima wameuza, wametengeneza, wamezalisha labda choroko, wamezalisha labda mbaazi, labda soya.
Sawa kabisa.
Maanake ni kwamba wanaanza kukusanya pale wenyewe. Kwa hiyo pale kwenye chama cha msingi kuna kucheki ubora. Inapokwenda kwenye ghala kuu kuna kucheki ubora, lakini kuna taarifa, wewe umelima kiasi gani, mimi nimelima kiasi gani. Kwa hiyo takwimu ya mtu mmoja mmoja, takwimu ya kwenye kata, takwimu ya kwenye chama cha ushirika, takwimu ya wilaya, unaweza ukajua kwamba mwaka huu tumefanya kitu gani na tumepata kitu gani. Kwa hiyo ile mfumo wa kupata takwimu unakuwa mzuri, lakini mimi nilisema pamoja na takwimu, lakini mkulima huyu ambaye tumemwezesha, tumemchimbia mabwawa, tumetengeneza, tumempa mbegu kupitia ASA na wengine, TARI na watu kama hao, anatakiwa sasa afaidike na hicho kilimo. Ndio maana tunamwambia usiuze holela, weka, nendeni pamoja, alafu nyie, sisi tunakaa pembeni kama serikali, nyie nendeni mkatake, mnasema mkiuza shilingi 1000, si nyie ndio mmeona, mnajua gharama za kuzalisha 2000, 10,000 ni faida yenu. Kwa hiyo mfumo wa kupata bei nzuri kwa zao unakuwa ni rahisi kupitia mfumo wa ushirika. Na sisi tunasema sio bei kubwa, bei ya soko.
Sawa sawa.
Yani inawezekana leo tumeuza kakao, kokoa, ndio kakao kokoa shilingi 6,800 kule Kyela na kule Morogoro.
Sisi hatujasema hiyo bei ni kubwa. Tunachosema tunaamini hiyo bei ni ya soko. Yaani tunaamini kwamba kama kungekuwepo na 7,000 wangepata 7,000. Na kama bei ingekuwa 4,000 wangepata 4,000. Kwa hiyo tunachotaka wakulima wanapokwenda pale wanaenda kupata bei ile ya sokoni, kwa sababu hawatadanganywa wanunuzi wote. Maendeleo yapo, lakini kuna maendeleo endelevu.
Endelevu, kwamba hayakomi sehemu.
Kiingereza tunasema sustainable. Yaani ukitaka kujenga msingi ambao utaleta mabadiliko ya muda mrefu, ndio maana tunasema ushirika kwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo kama ni kilimo, tunataka tuingie kwenye kilimo ambacho kitakuwa ni sustainable, kilimo ambacho kitambadilisha huyu mtu kwa muda mrefu. Na viwanda hivi vitachakata. Kwa hiyo unakuwa ule mnyororo unakuwa wote. Kwa hiyo ushirika unaingia pale kuweza kusaidia mnyororo wote wa ule uzalishaji, na ndio maana tunasema ni maendeleo endelevu. Kwa hiyo utakuwa na skimu ya kuzalisha, utakuwa na viwanda vya kuchakata, utakuwa na masoko ya kwenda kuuza ndani yako. Kwa hiyo hapa ndipo ushirika unapoingia, na ushirika unaingia kwenye kila eneo, yaani kuanzia uzalishaji, processing mpaka kwenye masoko. Kwa hiyo lengo la kauli mbiu hii ni kuonyesha kwamba tukiimarisha ushirika, hatutakuwa tu na leo nimevuna nimepata. Tutakuwa na mfumo ambao unatuwezesha kukua kwa muda mrefu. Kwa mfano nikupe, sasa hivi kwenye vyama vyetu vya ushirika tumeanza, kama ni chama cha AMCOS, kile chama cha msingi cha uzalishaji wa mazao, uuzaji wa mazao, pale pale tunawaambia tengenezeni na SACCOS, ili muwe mnaweza kukopeshana mle ndani, mnanunua mazao, mnauza mazao. Yani kwa hiyo ule mfumo tunataka uwe ni complete, na ndio maana tunataka uwe ni mfumo ambao unaleta maendeleo endelevu, sio maendeleo ya leo tu. Na hii tunafanya hivyo kwa sababu sasa hivi tunakuwa watu wanatuchallenge, wanasema mbona kwa mfano mfumo wa stakabadhi ghalani mnakusanya tu na kuuza. Ndio maana sasa tunaanza kuingia kwenye viwanda na kuhamasisha viwanda ili tuweze kuwa na uendelevu kwenye uzalishaji wa mazao. Kwa hiyo naweza nikasema hivi.
Asante sana, nikushukuru sana Dr. Ndiege, mrajisi wa vyama vya ushirika, lakini pia ni mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Amesema ukitaka kwenda spidi kwa mbio zaidi nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali, ambapo ndipo tunapotamani kwenda, unatakiwa kwenda kwa pamoja. Twende wengi, twende kwa pamoja, kwa dhana nzima kabisa ya ushirika. Na hii inaenda ushirika ukiimarika, na maana mifumo ya kibiashara ya mazao ya kilimo, mazao ya mifugo, mazao ya uvuvi na mazao mengine, ina maana utakuwa endelevu na utaleta faida kwa mkulima na taifa kwa ujumla. Na dhana ya kilimo biashara, ukiondoa ushirika, nadhani inaweza kupwaya sana, na ndio maana serikali na Wizara ya Kilimo imeendelea kuwekeza sana kwenye ushirika, kuhakikisha kwamba tunakuwa na ushirika imara ili tuwe na biashara endelevu ya kilimo, ili tuwe na biashara endelevu ya kumfanya mkulima aweze kuona tija katika kile ambacho anakifanya. Ifikapo mwaka 2030, azma ya serikali na Wizara ya Kilimo ni kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa kwa 10% na kuiendesha kilimo kama biashara. Tuko katika mkoa wa Tabora kwenye maadhimisho ya siku ya ushirika duniani, na tunajifunza mengi na tutaendelea kupata mengi kutoka Tabora.
Wizara ya Kilimo inasema Agenda 1030. Kilimo ni biashara.